أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinakwenda kuzungumzia kuhusu usemavyo Uislamu juu ya mwanadamu na maisha ambayo anayoishi mwanadamu katika huu ulimwengu. Qur'ani inamzungumzia mwanadamu ili aweze kupata mafanikio katika maisha yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani tukufu pale aliposema bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema alif lam mim. Allah anaapa kwa alifun na lam na mim. Niko kwenye kipindi live. Alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa herufi alif na lam na mim, anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekileta Qur'ani tukufu kwamba ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah anasema ma farakna min kitabi min shay, kwamba Allah hakufarikisha chochote katika Qur'ani. Yote yaliyoelezwa katika Qur'ani kwamba yanafafanua maisha ya mwanadamu toka anazaliwa mpaka anafariki, anaondoka katika hii dunia. Na Qur'ani inaeleza toka mwanzo wa dunia inaumbwa, anaumbwa Nabii Adama, dunia inaumbwa mpaka dunia itakapomaliza. Inaeleza kwamba hisabu vipi itafanyika na vipi watu wataingizwa motoni, watakaoingizwa motoni watapata adhabu gani, na watakaoingizwa peponi watapata ujira na malipo gani. Qur'ani imeshaeleza kila kitu toka mwanzo mpaka mwisho. Kama ni mchezo umekwisha kamilika toka episodi namba 1 mpaka episodi ya mwisho, kwamba tayari maisha ya mwanadamu na ulimwengu utakavyokwenda unaelezwa. Qur'ani inatueleza kupitia Mtume Muhammad sallam pale aliposema inna ahadakum yajma'u fi batni ummihi 40 yawma nutfatan thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika thumma yakunu mud'atan mithlu dhalika thumma yunfakhu fihi ruh, kwamba mwanadamu anakuwa kwanza ni mbegu, baadaye ile mbegu inabadilika na kuja kuwa pande la nyama, na baadaye ile pande la nyama linaingizwa mifupa, linakuwa shakli kamili ya kiumbe kiliokuweko ndani ya tumbo la mama yake. Halafu baada ya siku 120 Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika ili aende akapulize nini? Akapulize roho katika kiumbe kile ili kiumbe kipate uhai. Kwa hivyo kiumbe kinapata uhai siku 120. Kwa hivyo kinakuwa kiumbe sasa kishakuwa kamili. Hivyo ndo kinavyoumbwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo sasa anatuelezea hatua inayofuata. Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutoa kutoka katika matumbo ya mama yetu, la ta'lamuna shay'a, in hali sisi hatujui chochote katika hii dunia. Alafu Allah anasema waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Alafu Allah akatujalia kwamba tuna masikio tunasikia, tuna macho tunaona. Alafu Allah akasema wal afida, na kupitia afida manake ni moyo, lakini kwa mujibu wa Qur'ani kwamba afida inaambua dhakiratun Al-amila ni ile ubongo ambao wenye kutafsiri na kuchanganua mambo yote. Kwa hivyo Allah akatujalia sasa vitu hivi ili kuweza kuanza kupata hiyo elimu. Na mwanadamu ndivyo anavyokuwa, lazima apewe elimu pale anapozaliwa. Na haya anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradhahum 'ala al-malaika, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa elimu Nabii Adama juu ya vitu vyote vilivyokuwemo katika dunia. Alafu ndo akauliza malaika wamueleze kama wao wanasema kweli. Lakini almakanu shahidi kwamba hapa kwamba Mwenyezi Mungu akamfundisha mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu anapozaliwa kutoka katika tumbo la mamake huwa hajui lolote. Kwa hivyo ni mama mtu na wazee ambao wamemzunguka wao ndo wanampa elimu. Kwa hivyo jambo la mwanzo yule mtoto anapozaliwa tu kutoka katika tumbo la mama yake, jambo la mwanzo anakatwa ule mrija ambao ulikuwa ndio ukimpatia chakula au ukimpatia hewa na kila kitu. Kwa hivyo ukikatwa ule katika kitovu chake ule uchango, yule mtoto anakuwa sasa pumzi zake kuzipata zinakuwa kwa shida. Kwa hivyo wanamtoboa katika sehemu yake ya pua, wanamzibua, anapata kuvuta hewa kwa mfumo huu ambao sio kawaida. Kwa hivyo yule mtoto anaanza kulia na anahisi katika tumbo lake na nini. Kwa hivyo anachukuliwa, anawekwa katika tumbo la mamake ili apate utulivu. Hivyo anaanza kujua kwamba hili ni tumbo la mamangu, anaanza kusikia mapigo ya moyo yanavyopiga yale na nini. Kwa hivyo hapo ndo mwanzo wa elimu. Tumbo linasikia njaa, mtoto anapewa chakula. Kwa hivyo elimu sasa, anajua tumbo likiuma anapewa, analia, anapewa chakula, anakula maziwa yake. Kwa hivyo ule mtoto sasa anaanza kufahamu, anaanza kuelewa kidogo kidogo, anafungua macho, anamuona mama yake, anaanza kusikia sauti ya mama yake, anaanza kupata ladha ya yale maziwa kwamba hichi ni kitu kitamu anachokipenda. Kwa hivyo akilia anakikumbuka mpaka kinatengeneza katika ubongo wake, anatambua. Ikija njaa anakumbuka kwamba nilie, nikishakulia napewa maziwa, nikishakuwa maziwa tumbo linatulia, anapata usingizi, mtoto analala. Hayo ndo maisha yanavyoanza taratibu taratibu, akibebwa na mtu mwingine, sio ile harufu ambayo alizoea kwa mamake. Kwa hivyo anaanza kupata elimu. Kwa hivyo elimu ya mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani inapatikanika kupitia katika hawasi, yani katika zile common sense ambazo tunazosema ni tano, kwamba ni masikio, atapata elimu kupitia macho, atanusa harufu, atapata ladha kwa kutumia mdomo, na atapata hisia kwa kutumia ngozi yake. Kwa hivyo hii ndiyo chanzo cha elimu ya mwanadamu kuyafahamu mambo katika ulimwengu wake. Kwa hivyo mwanadamu akiletewa kitu chochote hawezi kukujua kwa mwanzo mpaka aambiwe. Kwa mathalan, kama atambua hii ni simu. Simu kwa mara ya kwanza ikiwa naona simu, simu ndo nini? Kwa hivyo ina maana aelezwe simu ni mashine ambayo inatumika kwa mawasiliano. Mashine hii inakuwa ndani yake kuna application fulani, unakuwa kuna majina unatia, na kuna sehemu ya kupiga simu, kuna baadhi ya application unaingiza katika simu hii, unapata kutumia WhatsApp, unapata kutumia Facebook, anafahamishwa matumizi yake mpaka mwisho. Kwa hivyo aione, aitumie, halafu ile simu inaingia katika ubongo wake. Kwa hivyo baadaye ukimwambia simu ni nini, anakwenda moja kwa moja katika ubongo wake kile alichokihifadhi, anasema simu ni ile inatumika katika mawasiliano. Hivyo ndo mwanzo wa mwanadamu anavyoanza kufahamu. Kwa hivyo kwa mfano kama utampa tofaa au apple, jambo la mwanzo tunaambia hili linaitwa apple. Okay, apple likoje? Kwa hivyo unamuonyesha hii rangi ya apple ni rangi ya kijani, yako mengine rangi nyekundu, unamkatisha ladha yake, anatafuna, anaisikia harufu yake na analiona na jina kashalisikia. Kwa hivyo vile akila anavyokwenda kuingiza katika ubongo wake ladha, rangi, harufu na kila kitu na utamu ule anaoingiza, kwa hivyo unabaki katika ubongo wake. Kwa hivyo siku ya pili ukimwambia tofaa au apple, linakuja moja kwa moja katika ile picha yake iliyokuwemo ndani ya. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu alivyomjalia mwanadamu kwamba elimu yake inaingia kupitia mfumo huo. Na hii Kwa wenzetu wazungu wanatumia, wanaita epistemology, kwamba ni ile ni nadhariyatul maarifa, ni zile yani theories ambazo zitampelekea mtu kuambua kitu anakijua vipi, anakipatia elimu yake. Kwa hivyo kama mtu ambaye amepewa apple lakini ukaja ukampa chungwa ukamwambia hili ni apple, akilitizama tu anajua mbona nililolihifadhi mimi silo hili ambalo niloliona, lakini harufu yake pia ndio hifadhi katika ubongo sio hii, mbona ladha yake sio ile. Anaweza sasa kupambanua, kutofautisha baina hii. Kwa hivyo pale ndo tunamwambia mwanadamu kitu anaanza anakijua, kwa sababu lazima kile kitu anachokijua cha apple alilolihifadhia katika kichwa na kile anacholetewa lazima kiambatane na kile kilichokuwemo katika ubongo wake. Kwa hivyo baadaye ukimwambia hili si apple, hili ni chungwa, kwa hivyo akalitesti ladha yake na harufu yake likaingia katika kichwa, sasa atakuwa kashakuwa na vitu vile anatofautisha baina ya apple na baina ya chungwa. Kwa hivyo hiyo inaitwa kutofautisha. Kwa hivyo lazima mwanadamu aweze kutofautisha baina ya vitu viwili ili aweze kuambiwa kwamba hivi vitu anavifahamu. Lakini jambo lingine kwamba mwanadamu ana katika njia yake ya kufahamu mambo na kuingiza elimu kwa mujibu wa Qur'ani kwamba kuna kitu kinaitwa kufanya generalization. Generalization. Kwa mfano anaweza kaambwa hili ndo apple, akashalijua lile ndo apple. Kwa hivyo akiliona apple lolote yeye atalijumuisha katika lile ambalo analolijua katika kichwa chake. Kwa hivyo apple jingine lolote litakalokuja litakuwa kama hili ambalo liko katika kichwa chake. Lakini pia aweze kutofautisha baina, pengine yapo ma apple. Sasa anataka kutofautisha apple hili la rangi ya kijani na apple hili la rangi nyekundu. Tofauti ni kuna tofauti ya ladha, kuna tofauti. Kwa hivyo akiweza kujua kutofautisha, nayo hiyo ni sehemu katika elimu. Kwa mfano aweze kutofautisha baina ya jua na mwezi, aweze kutofautisha baina ya apple la rangi apple, tuna ma-apple yale ya Kiswahili na kuna ma-apple ya kutoka South Africa yale, aweze kuyatofautisha. Lakini tofauti nyingine aweze kutofautisha vitu viwili ambavyo vinakaribiana kufanana. Kwa mfano tofauti ya maji na tofauti ya kipindi cha jua kali, ikiwa mtu anatembea katika barabara akaona kwa mbali kama kuna maji, aweze kutofautisha baina vitu vile, aseme haya ni maji na haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea toka pale mwanadamu anapozaliwa mpaka anapokufa kwake, vipi mwanadamu anaipata elimu. Kwa hivyo tukasema kwamba hii dunia inaongozwa na wanafalsafa. Falsafa manake ni hekima, kufata mambo kwa kutumia hekima na busara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuwe na hekima katika kufata mambo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, aliyokewa amepewa hekima basi amepewa kheri nyingi sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea mambo tofauti katika Qur'ani tukufu yanayoonyesha juu ya hii hekima. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba kuhusiana na Dhulqarnain, Mtume wayasalunaka anil Dhulqarnain, wanakuuliza kuhusiana na mtu anaitwa Dhulqarnain. Kul saatlu alaikum dhikra, waambie kwamba nitakutajieni utajo wake ulivyoelezwa kwa Qur'ani. Akasema inna makanna lahum fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Inna makanna lahu, hakika sisi tumemfanya Dhulqarnain kuwa ni mtu makini. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tukampa kila kitu na sababu zake. Kwa hivyo hekima ni kufuata kitu na sababu zake, kama vile moja katika branch ya philosophy kuna kitu wanaita kuna kitu kinaitwa metaphysics. Metaphysics manake ni nature ya kitu, yani asili ya kitu, ndio maana ya metaphysics. Kwa hivyo unatafuta kila kitu kina nature yake na sababu yake, ambayo hii Dhulqarnain ndio alikuwa akitumia.
Wa atainahu min kulli shay'in sababa fatba, tukampa kila kitu na sababu zake na yeye akapata sababu. Kwa hivyo hiyo ni moja katika hayo masuala ya philosophy. Kwa hivyo hii dunia yote inaendeshwa kwa philosophy. Kwa mfano kuna philosophy ya Mao Zedong ambayo ndio inaiongoza ile China. Mafanikio yote yako katika nini? Falsafa ya nini? Ya Mao Zedong. Kuna kule Lenin philosophy, kuna philosophy za Aristotle wa Kiingereza, kuna philosophy ya Plato, Socrates ambayo hii ni ya Persian ya zamani, wakati wa Ugiriki huko walikuwa naye mtu anaitwa Socrates ambayo imeleta mafanikio kupitia yeye. Na sisi wanadamu hasa Waislamu, filosofi yetu katika mafanikio ni filosofi ya Qur'ani tukufu pamoja na busara alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akasema huda lilmuttaqin, ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama tutafata filosofi ya Qur'ani, mwenendo wa Qur'ani, basi Waislamu sisi tutaweza kuiongoza hii dunia na vilivyomo ndani yake. Lakini jambo la mwanzo lazima tufahamu elimu inapatikanika vipi, ili tuweze kutafuta elimu tofauti. Katika Qur'ani kuna kila aina ya elimu zimo ndani yake. Kwa hivyo tunatakiwa sasa tutumie elimu zile katika kunini, kuanza kuvumbua vitu tofauti, kuanza kupeleka Uislamu mbele, kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Yote hayo yanawezekana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika kaumu ya watu ambao walikuwa hawajui kusoma na kuandika, watu ambao walikuwa wana ujahili, wakiabudia masanamu, wakiabudia miungu ya vyakula, wakifanya kila aina ufisadi, watu wakidhulumiwa, watu wakiuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na filosofi ya mfumo wa Qur'ani, akaweza kuondoa ujinga wote. Watoto walikuwa wakiuawa wa kiume, watoto wa kike walikuwa wakiuawa, yote yale akaondoa. Watu walikuwa wakiendesha biashara ya utumwa, watu walikuwa wakiwatumia watoto wao wa kike kama biashara. Kwa hivyo haya yote akaja kuondolewa, Uislamu ukawa una nguvu, ukaweza kuondoa ibada ya masanamu katika mji wa Maka, ikatoka Uislamu ukavuka borders ya Maka na Madina, ukaenda katika nchi tofauti. Ile falsafa ikatawala mpaka Konstantinia huko kote, ikatawala kule, ikatawala kule Persian, ikaingia zake kule Lebanon, ikatambaa tambaa mpaka ikaingia Spain, ikatambaa kote, ilikuwa unatawala Uislamu kutokana na ile falsafa, na kulikuwa kuna maendeleo makubwa. Lakini tumeacha dini yetu na filosofi ya kusoma dini ya Uislamu ikatupelekea sasa hivi dunia inakwenda shaghala baghala, Waislamu ndio wanaonekana watu wa chini kabisa. Imekuwa sisi ndo tunawategemea wazungu katika kila kitu chetu. Wakati Uislamu ulipokuwa una nguvu, wazungu walikuwa wakiwafata Waislamu na wakiona Waislamu kama ni watu ambao walikuwa wameendelea. Ndio maana hospitali ya mwanzo ilikuwa na ya Ibn Sina. Yeye ndo wa mwanzo alioanzisha hospitali na yeye ndo mtu wa mwanzo alioanzisha operation na mambo tofauti. Kwa hivyo kila kitu kiko ndani ya Qur'ani, lakini tatizo letu kwamba sisi tumeichukulia hii Qur'ani ni kama kitu ambacho tunakisoma tu basi, mtu umepata thawabu umemaliza basi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfalua, hivi hawakai wakazingatia ni nini hii Qur'ani, au ndani ya masikio yao na nyoyo zao kuna nini? Kuna kufuli zimefunga, hawawezi wakakaa wakatafakar ili wakaweza kunini, wakaweza kufahamu. Kwa hivyo Uislamu unatutaka sisi tutafakuru kila aya unaposomeshwa uisome. Na jambo la mwanzo lililotuliwa mkazo katika Uislamu ni kusoma, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa nini asome? Akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Anaambiwa ikra, soma, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hivyo jambo la mwanzo anatakiwa afahamu vipi mwanadamu ameumbwa, kama vile tulivyoeleza, alladhi Ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq, ameumbwa mwanadamu kutokana na kipande cha nyama. Hiyo ndo asili. Kwa hivyo ukifata mtiririko wa yote wa aya, kwa hivyo unaona yule mwanadamu vipi alivyoumbwa, alama linsana ma lam ya'lam, akafurisha mwanadamu asiyokuwa hayajui. Kwa hivyo tunatakiwa mwanadamu kuna mambo mengi hayajui, anatakiwa ayasome ili ayajue. Hiyo ndo risala ya mwanzo iliyokuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisoma aya yoyote, jaribu kutafuta tafsiri, uanze kuitizama. Je, hii iko katika nyanja ya uchumi, iko katika nyanja ya kijamii, iko katika nyanja ya kisiasa, ya kiutawala, iko katika nyanja gani, uweze kuingia ili uweze kunini, uweze kupata faida. Tutoe fani tofauti. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kwa ujumla jamala, lakini unaweza ukatoa aya mahsusi kwa jambo mahsusi ambalo wewe kwa mnasaba wako ukitaka kujua mambo ya afya tunaweza tukayajua, tukitaka kujua mambo ya nini, miongozo ya Mtume imekuja, tumesema nahnu qaumun la nakula hata najua wa idha akalna la nashba. Hizi zote zinakwenda. Mtume sasa anatuambia tufanyie hijama, hayo mambo ya tiba hayo. Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fi afaki wa fi anfusihim, tutaonyesha alama zetu kutoka katika astronomy huko, yani falaki za juu, mpaka wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni wa haki. Hapo Mwenyezi Mungu kazungumza mambo ya astronomy. Mwenyezi Mungu, aya zinazungumza kila kitu, uumbwaji wa mbingu, uumbwaji wa kila kitu umo. Mtihani mkubwa uliokuwa kwa Waislamu kwamba tunaichukulia kwamba Qur'ani ni kitu tu cha kusoma, watu tukafariki, watu wakae wasome dua, Ramadhani imeingia, tukae tusomeni jamani, tupate thawabu, harfu moja unapata thawabu mara 10, tusome sana Qur'ani. Huo ndo sio lengo kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Qur'an, ama ala kulubi maghfaluha, au ndani ya nafsi zao wana makufuli yanawafanya wasiweze kuifahamu hii Qur'ani. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia darsa yetu tunazungumzia isemavyo Qur'ani na mwanadamu. Kwa hivyo Qur'ani hii nzima inamzungumzia mwanadamu, na leo tulikuwa tunazungumzia kwa ufupi kuhusu nadhariyatun maarifa, yani vipi mwanadamu anaipata elimu au anajua mambo tofauti katika nini, ni yanapitia katika njia gani? Tukasema yanapitia kupitia common sense kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kama tulivyosema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sama wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Kwa Mwenyezi Mungu anatutoa katika matumbo yetu, hatujui chochote, akatumbia masikio na macho na nyoyo, yani nyoyo inazungumzia hapa ni ubongo na vitu vyote vinavyotafsiriwa kupitia katika ubongo. Kwa hivyo hivyo vyote Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili ya sisi kupata nini? Kupata elimu. Na elimu tumesema inapatikana kwa njia ya kusoma na inapatikana kwa njia ya experience, kwamba mtu ana experience kitu alafu anakijua. Tukatoa mfano wa tufaha kwamba mtu anajua tufaha baada ya kuchakulila, akalijua testi yake, akalijua harufu yake, akalijua ladha, akaweza kulijua jina lake, akaweza kujua lile shakli yake na rangi yake. Kwa hivyo analijua, likishoka katika kichwa ndo tayari hilo limehifadhika. Kwa hivyo akiliona siku nyingine yote analijua automatically. Tukaeleza hivyo na tukasema kwamba kuna njia. Njia ya kwanza kwamba kile kitu unachokiona lazima kiwe kinaambatana na kile kitu ambacho umeki experience katika ubongo. Kama huja experience, ina maana uki experience ukiweke katika ubongo uweze kukiona. Jambo la mwanzo. Jambo la pili, uweze kutofautisha baina vitu viwili. Kwa mfano ashamsu wal qamaru, tunazungumza kuhusu mwezi na jua. Ujue jua liko hivi na mwezi una sifa hii. Kwa hivyo unatofautisha jua na mwezi ni vitu viwili tofauti. Lakini jambo nyingine uweze kufanya generalization, uone kitu kimoja, ukisha kuona tofaa moja maana unajua matofaa mengine yote. Kwa hivyo ukiliona tu lile unajua. Lakini kuna tafsiri maanake sasa hapa unajaribu kufahamu tofauti. Unaweza kuna tofauti, kuna matofaa ya aina tofauti. Kwa hivyo uyajue yote na ladha yake tofauti, ili uweze kutofautisha kwamba hili ni tofaa la Afrika, hili tofaa la Europe. Unaweza kuyatofautisha yale matofaa, ukasema hili la Afrika lina testi hii, hili huku lina testi hii huku. Na jambo jingine uweze kutofautisha vitu vile ambavyo vinafanana sawa sawa.
Uweze kutofautisha kwa mfano kuna maji ya Zamzam na maji ya kawaida, uweze kuyatofautisha. Testi ya maji ya Zamzam ni tofauti na testi ya maji mengine yoyote katika dunia hii. Kwa maana maji ya Zamzam unaweza ukanywa na ukaona umeshiba wala husikii njaa, lakini pia na ladha yake yako tofauti. Yote ni maji, vipi unaweza kuyatofautisha? Au uweze kutofautisha kuna kitu tunaita maji na kuna kitu kinafaka kama maji. Hata katika Qur'ani tunaelezwa kwamba Balkisi alipokuwa anatoka, alipokuwa anaingia katika mji wa Nabii Sulemani, alitengenezewa zile marmara ambazo zikipata jua zinang'ara utafikiria kuna maji. Balkisi alipoona vile zile zinavyong'ara, ule mng'aro wa zile taizi, aliinua miguu asije akaingia maji kwenye nguo, aliinua manake nguo yake ili asiingie maji. Kumbe bwana ni taizi zile, ule mng'aro wake utafikiria maji. Kwa hivyo alipoingia pale kuona, kumbe haya si maji, hii ni mng'aro tu wa taizi na ile jua. Kwa hivyo sasa akaanza kufahamu. Kwa hivyo unatofautisha baina hichi na, kwa hivyo mara nyingine hawezi kuingia katika, akaanza kuinua nguo ili asiingie maji, atajua yanafanana na maji lakini si maji, huu ni mng'aro, ukipata jua unafanana na maji. Kwa hivyo unaweza kutofautisha baina ya vitu hivyo viwili. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutatoa dakika kama 10 mtu kuweza kuuliza maswali au kutoa mchango, na kama hakuna maswali au mchango, basi tutakuwa tumelifunga darasa letu la leo. Kesho tutakwenda kuzungumzia sifa nyingine ambayo ameumbiwa mwanadamu. Sifa ya kwanza tukasema mwanadamu ameumbwa kwamba yeye ni jahula, kwamba hajui kitu. Sifa ya pili ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu kwamba ana sifa inaitwa halua. Halua ni ile hali ya matamanio aliyokuwa nayo mwanadamu katika kumiliki mambo tofauti. Kwa hivyo tutaeleza katika Qur'ani vipi sifa hii ipo na imeelezwa kwa mwanadamu kama ilivyoelezwa katika Qur'ani tukufu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo katika Qur'ani tunapozungumziwa fuadi, yani ukiliona neno limezungumzwa fuadi, yani ni moyo, basi ujue hapo inayozungumziwa ni ubongo, jinsi unavyofanya kazi. Pahala popote ukiona neno limekuja fuadi, basi nini hapo kinachozungumzwa ni ubongo, jinsi unavyofanya kazi ya kutafsiri na kupokea mambo yote yaliyokuwemo ndani ya Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim akfaluha. Kwa hivyo hapo imezungumzwa nini? Moyo. Kwa hivyo hapa moyo manake ni ubongo, jinsi utakavyofanya kazi. Kwa hivyo kila ukiona neno limezungumzwa fuadi, basi ujue hapo unazungumzwa ni ubongo, jinsi unavyofanya kazi. Wallahu a'lamu. Kwa kuwa hakuna waulizaji maswali mpaka sasa hivi, kwa hivyo tunafunga darsa yetu mpaka kesho insha Allahu, time kama zile saa 10:30 mpaka saa 11 itakuwa ni uwasilishaji, na tutatoa fursa za maswali kwa dakika kama 10 au 15, itategemea na mudi ya wale watakaouliza. Tutakapomaliza maswali tutafunga darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.